Bwana Yesu asifiwe. Naendelea na somo letu ambalo tumekuwa nalo kwa muda sasa, lakini ni mambo mengi mbalimbali na tofauti ambayo tunaendelea kuyatafakari ndani yake. Ninaamini wafuatiliaji na watazamaji wetu kichwa hiki hakijawachosha, kwa sababu pamoja na kwamba ni kichwa kile kile tulichotembea nacho katika mfululizo wa masomo mengi, lakini tumetazama mambo mbalimbali ambayo pengine tungeweza kuyapa kichwa tofauti tofauti. Lakini kichwa chetu cha somo ni kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta na majengo ya kanisa. Kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta na majengo ya kanisa. Na katika kipindi hiki tumeendelea kutafakari habari ya jumbe za Kristo kwa makanisa saba, makanisa saba ambayo yalikuwa katika eneo linaloitwa Asia Ndogo au Minor Asia. Kristo akiyaandikia makanisa haya. Na wakati tukitafakari kwa habari ya makanisa haya, tukaona kwamba makanisa haya ambayo yalikuwa katika Asia Ndogo yalikabiliwa na changamoto ya vyama vya siri, au kwa lugha ya Mtume Paulo, watu waliojiingiza kwa siri kanisani. Tukaanza kutafuta watu hawa au kutafakari kwa habari ya watu hawa waliojiingiza kwa siri kanisani katika eneo la imani, dini, kwa sababu Paulo anasema wamejiingiza kwa siri kanisani. Kwa hiyo wamejiingiza kwa siri ili kuvuruga Ukristo. Na kwa hiyo tunapoendelea kutafakari kwa habari ya kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa, ni muhimu sana tujue kwamba katikati ya jitihada na juhudi za kueneza Injili, wako watu ambao watakuwa nao ni kana kwamba tuko pamoja katika kueneza Injili, ni kana kwamba tuko pamoja ndani ya kanisa kujenga ufalme wa Mungu, lakini kumbe watu hawa wako kazini na malengo na mikakati tofauti kabisa na tulio nayo kama kanisa, lakini pia na malengo na mikakati tofauti kabisa na ile tulio nayo kama Wakristo. Kwa ni jambo muhimu sana kujua kitu hiki tunapotafakari, ili Wakristo tuweze kuteka, kumiliki na kustawi. Ni vema tukajua wako adui katikati yetu. Na tulifananisha maadui hawa sawa na yale mataifa saba ambayo yalikaa katika nchi ambayo Mungu aliwaahidia wana wa Israeli au taifa la Israeli. Na kila moja ya mataifa yale saba linawakilisha adui, lakini pia linawakilisha roho tawala katika moja ya maeneo muhimu saba ambayo ni lazima jamii yoyote na hususan kanisa kulimiliki ili liweze kustawi. Tuko katika eneo la dini au imani. Tulisema adui mahali hapa ni Mperizi. Jina Mperizi tafsiri yake ni ibada ya sanamu, lakini tukaona roho inayotawala katika eneo hili tuliita pia mlima huu ni roho ya dini, the spirit of religion, the spirit of religion. Kwa hiyo tuliendelea kuona katika eneo hili, na leo niombe tuendelee kutafakari sasa moja ya barua za Kristo ambazo tumeendelea kuzitafakari pia, barua ya kanisa ya Kristo kwa kanisa la Sardi, barua ya Kristo wa kanisa la Sardi. Tulikuwa tukitafakari kwa siku mbili tatu hizi zilizopita habari ya mahojiano, the Inquisition, ambayo yalifanywa na kanisa Katoliki kuanzia ile karne ya 11, wakitafuta mambo matatu makuu. Mambo matatu makuu. Lengo la yale mahojiano ilikuwa ni vitu kama vitatu vikuu. Walikuwa wakitafutwa watu ambao wanafundisha uheresi, watu ambao walikuwa wakifundisha uheresi, lakini kuna watu pia ambao walionekana kufanya uchawi, lakini pia watu ambao walikuwa wakifanya kufuru dhidi ya Ukristo au dhidi ya Kristo, chochote ambacho kilionekana kama ni kufuru. Kwa hiyo vilikuwa ni vitu vitatu: uheresi, heresy kwa Kiingereza, makufuru au kufuru, blasphemy, lakini na uchawi, witchcraft, ambapo na mambo mengine sasa yaliyoendana na uchawi, kwa mfano kwenye hizi secret societies, kwa sababu mengi ya mambo ambayo wanayafanya ni mambo ya kichawi, ikiwa ni pamoja na kutoa makafara na kadhalika, lakini ndani yake pia kuna blasphemy, wanamsema vipi Kristo au wanasema nini kuhusu Mungu na kadhalika. Lakini leo natamani tutazame jambo moja ambalo pengine sasa ni mapungufu ya jambo hili. Kwanza, haya mahojiano au ya mahojiano ni nini? What was the Inquisition? Ulikuwa ni mchakato wa kisheria na kimahakama. Mahojiano ilikuwa ni mchakato wa kisheria na kimahakama. The Inquisition was a judicial process. Lakini kile kilichofanyika ndio kilikuwa changamoto, na pengine namna kilivyofanyika. Mahojiano sio tatizo na ni kitu cha kawaida kabisa kanisani au ndani ya kanisa la Mungu au katikati ya kusanyiko la watu wa Mungu. Nyakati za mitume, katika kitabu cha Matendo ya Mitume kulikuwa na Inquisition. Ukisoma vizuri, Biblia inasema, Mtume Paulo anaeleza kwamba alihojiana uso kwa uso na Petro ambaye alionyesha unafiki, kwamba wakiwa wote anaonekana hana shida juu ya suala la mataifa kuwa Wakristo, lakini Paulo akiwa mbali, Petro alikuwa akiambatana na Wayahudi, wakishikana na Wayahudi hawa kulazimisha kwamba mataifa wanaomwamini Kristo wafuate mila na desturi za Kiyahudi. Kwa hiyo Paulo anasema alikabiliana na Petro uso kwa uso au ana kwa ana. That was Inquisition in the Apostolic Church. Haya yalikuwa ni mahojiano wakati au majira ya kanisa la mitume. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahojiano yamekuwapo katika makanisa yetu. Tukirudi hapa Tanzania, nikupitishe katika mifano michache katika kipindi labda cha miaka 10 hivi, kisichozidi miaka 10, mambo ambayo yametokea katika kanisa la Tanzania. Yumkini katika kanisa unalolijua wewe au dhehebu lako, miaka kama sio mwaka jana, mwaka juzi, kanisa la Kiluteri liliingia katika mvutano, jimbo la Dar es Salaam, diocese ya Dar es Salaam, kwa sababu ya mchungaji mmoja ambaye alitoa kauli fulani kwenye mitandao ya kijamii. Kauli hii ilihusiana na Uislamu, na mchungaji yule alisimamishwa huduma. Ina maana kwa mujibu wa mtazamo wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri, Dayosisi ya Dar es Salaam, mchungaji huyu alipotosha mafundisho ya kanisa la Kiluteri, kwa hiyo akasimamishwa. That was Inquisition. Lakini miaka kadhaa nyuma pia, nadhani ni zaidi ya miaka 6 au 7, lakini haizidi 10, kanisa Anglican Diocese ya Dar es Salaam pia liliingia katika mgogoro baina ya askofu na wachungaji wake, na ikasababisha wachungaji kadhaa kusimamishwa huduma, wengine kuhamishwa. Lakini hatimaye hii ilikuwa ni katika diocese, ngazi ya diocese. Mvutano ule uliendelea ukaingia katika ngazi ya jimbo, hierarchy au mfumo wa kanisa Anglican kitaifa au kinchi inaitwa ni jimbo, na katika ngazi za kanda au mikoa zinaitwa diocese. Kwa hiyo mvutano ule uliendelea na ikafikia katika ngazi ya jimbo, yani askofu mkuu kanisa Anglican na vyombo vyake huko vya maamuzi, na askofu yule aliondolewa na yeye. That was Inquisition. Yale yalikuwa ni mahojiano. Kwa hiyo mahojiano sio shida kwenye kanisa na sio cha kwanza. Na ninapo cite mifano hii siongelei usahihi au uharamu wa hayo mahojiano, kwa sababu wenyewe wanajua. Ninachotaka kuongelea hapa ni kwamba jambo hili si geni wala si mara ya kwanza. Kanisa Katoliki halikuwa la kwanza kufanya mambo ya mahojiano, inquisition, ndani ya kanisa. Nimekuonyesha mfano wa mahojiano ambayo Paulo alifanya akikabiliana na Mtume Petro. Lakini ukitazama katika Matendo ya Mitume, ile nia nyuma ya Paulo, ile namna alivyofanya Paulo, kile ndio kibiblia. Sasa haya ya kwetu nimesaiti tu au nimeyataja ili kukuonyesha kwamba ni vitu ambavyo vilifanyika na vinaendelea kufanyika. Swala ni kwamba, je, nia nyuma ya jambo hilo ni ya kweli? Je, mchakato huo umefanywa kwa kufuata misingi ya kweli na ya haki? Mara kadhaa Mafarisayo na Masadukayo na walimu na wanasheria katika Agano Jipya walimwendea Yesu na kumuuliza maswali na kumhoji mambo yanayohusiana na sheria. Yesu alipitishwa kwenye mahojiano au kwenye inquisition, akionekana kufundisha upotofu dhidi ya Uyahudi au Torati ya Musa. Yesu alifanyiwa mahojiano akionekana kufundisha upotovu dhidi ya Torati ya Musa. Na Masadukayo na Mafarisayo na wanasheria wakawa katika hali ya kumwinda. Mojawapo walipomwendea, walimwendea wakiwa na mwanamke waliyemkamata kwa madai ya kwamba amekuwa kizini. Na Yesu akijua nia yao hakuwakatalia. Naongelea swala la usahihi wa mchakato, procedure, usahihi wa mchakato na nia nyuma ya mchakato. Hivi ndivyo vitu vya kuangalia: nia nyuma ya mchakato wa kufanya mahojiano na usahihi wa mchakato unavyofanywa. Hicho ndicho kibiblia. Kwa hiyo Yesu hakuwakatalia, lakini ukiangalia mchakato waliotumia wale Mafarisayo haukuwa sawa sawa, kwa sababu walimpeleka mwanamke peke yake, na unajua mwanamke alikuwa hawezi kuzini peke yake. Walau basi madai au shtaka lingekuwa tofauti, kwamba labda alikuwa akijichua, labda alikuwa anafanya masturbation, lingekubalika. Lakini walisema anazini, lakini hakuna mzinzi mwenzake. Na Yesu hakuwauliza lile. Maana kwa mujibu wa Torati ya Musa ilikuwa ni lazima uwalete wale watu wote wawili. Lakini kwa mujibu wa Torati ya Musa walikuwapo lazima wapatikane mashahidi wasiopungua wawili. Biblia inasema kwa ushahidi wa mashahidi wawili au watatu jambo huthibitika. Ile ilikuwa ni sheria ya kuendesha mashtaka. Nilieleza siku moja ile the Criminal Procedure Act, sheria ya kuendesha mashtaka ambayo tunayo hapa nchini kwetu. Kimsingi ni sheria ya Biblia kwamba unaendeshaje mashtaka. Kuna sheria za ushahidi kwamba unaletaje ushahidi, the Evidence Act. Na nchi nyingi zimenukuu, ile ni Biblia tupu. Mambo ya sheria ni Biblia tupu, ule utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo wanatakiwa watu wawili au watatu. Na ukisoma kwenye mambo ya Walawi na vitabu vingine vinavyoelezea ule mchakato, kuhani alitakiwa awaapishe wale mashahidi, jambo ambalo hata leo tunafanya tukienda mahakamani. Kabla ya kutoa ushahidi, hakimu atakwambia nyanyua mkono na atakuongoza kusema maneno fulani ambayo ni kiapo kwamba nitasema kweli, ushahidi au maneno ninayoyatoa ya ushahidi katika mahakama hii ni ya kweli na kweli tupu. Kwa hiyo baada ya kuapa, wangesikiliza ile kesi, na kama wale watu watapatikana na hatia, utaratibu mwingine ilikuwa wale waliotoa ushahidi walikuwa wa kwanza kuchukua hatua. Tunajua adhabu ya watu hao ilikuwa ni kupigwa mawe mpaka wafe. Kwa hiyo nyinyi si ndio mmetoa ushahidi? Nyinyi si ndio mmewaona hawa watu mubashara? Muwe wa kwanza kutupa jiwe. Kwa hiyo Yesu kama hakimu mkuu wa ulimwengu, yeye akacheza na sheria ya ushahidi na sheria ya mwenendo wa mashtaka. Akawaambia ambaye hana hatia awe wa kwanza kumtupia jiwe. Wale watu wakajitafakari, bila shaka walikumbuka kwamba hivi sasa tumemleta huyu mwanamke peke yake, mzinzi mwenzake yuko wapi? Biblia inasema alipofumba macho na kufumbua, wale watu walipotea. Alipoinama chini na kuchorachora, wale watu walipotea. Alipoinua kichwa chake akauliza, wako wapi washtaki wako? Walikuwa wamepotea. Mchakato sahihi. Biblia inasema kama Wakristo, ndugu yako akikosa, utaratibu wa kwanza wa kisheria wa kibiblia nasema msamehe. Ndugu yako akikosa msamehe. Lakini kuna mahala unaona Biblia inaenda zaidi ya msamaha, na inaonekana eneo hili linalosema ndugu yako akikosa msamehe linaonekana ni baina ya mtu na mtu. Lakini unajua kuna makosa ambayo yanakwenda zaidi ya mtu na mtu, yanaingiza kanisa, yanaingiza jamii, na ushughulikiaji wake unatoka kwenye mtu unakwenda kwenye kanisa au kwenye jamii. Kwa hiyo Biblia inakwenda kwenye sehemu ya pili ya namna ya kushughulikia makosa, kwamba kama mtu akikosa ufanyeje? Anasema mwendee wewe peke yako, sema naye. Asipokusikiliza chukua watu wawili au watatu pamoja nao, sema nao. Asipokusikiliza nenda chukua wazee, nenda sema naye. Huo ni utaratibu. Unaona unapanda ngazi.
Ulikwenda peke yako, unakwenda na watu wawili au watatu, unakwenda pamoja na wazee. Cha tatu anasema asipowasikiliza liwekeni mbele ya kanisa. Hiyo ni referral system, kama vile mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi au ya mkoa, mahakama kuu, mahakama ya rufaa. Kwa hiyo inakwenda hivyo. Nasema ikishindikana kwenye kanisa, anasema na huyo mtu mumhesabu kama si ndugu katikati yenu. Kwa hiyo swala la mahojiano, kuuliza, kutaka kujua kama kinachofundishwa au kinasemwa ni sahihi au si sahihi, wala hakina shida. Lakini mchakato unaweza ukawa si sahihi, nia inaweza ikawa si sahihi, kama ambavyo mara nyingi Biblia inawanukuu Mafarisayo walivyokuwa na nia ya kumtega Yesu na si nia ya kufanya jambo lile kwa usahihi. Muda wote walikuwa wakimtega kwa habari ya sheria. Je, ni halali kumponya mtu siku ya Sabato? Je, vyote unavyoviona. Kuna siku wakaona wanafunzi wa Yesu ilikuwa siku ya Sabato, wakipita kwenye mashamba wakavunja masuke, wakawa wanakula. Wakawashtaki, wanafunzi wako wanakula bila kunawa. Lakini nia nyuma ilikuwa ni changamoto. Lakini nikieleza habari ya mahojiano ndani ya kanisa au practices za mahojiano ndani ya kanisa, nikukumbushe miezi miwili au mitatu iliyopita, kanisa moja la kiroho nalo lilifanya mahojiano na mmoja ya wachungaji wake, lakini pia kwa hoja ile ile kwamba alitoa tamko kwamba hili kanisa limekufa kiroho, na inaonekana mchakato ule wa mahojiano ulikwenda ulikwenda mpaka ndugu yule akaona sitaweza kustahimili kuendelea kuwa sehemu ya kanisa hili, akajitenga. Wote tunamjua mpaka kwa jina. Haleluya. Tatizo au kasoro ile ile ambayo ilitokea wakati wa matengenezo ya kanisa karne ya 11 na kuendelea, watu ambao waliona kuna kasoro na kuja kushauri walionekana ni changamoto. Mara nyingi walitengwa au kuchukuliwa hatua, na jambo hilo huzaa kujitenga, jambo hilo huzaa kuondoka, au jambo hilo huzaa kufukuzwa. Hiki ndicho kilichotokea kwa Martin Luther. Alikuwa excommunicated, alitengwa na kanisa Katoliki. Lakini tena yeye alifanya vizuri, aliandika hoja 95, the 95 Thesis of Martin Luther. Aliandika hoja 95, akawaambia nijibuni haya. Mbona jambo lilikuwa dogo kuzijibu hoja 95 alizozitoa Martin Luther kuhusiana na mafundisho ya kanisa. Pengine sio yote yalikuwa sahihi, labda unaweza ukazitafuta hizo the 95 Thesis of Martin Luther ukaona, je, hoja zake zilikuwa za msingi au hazikuwa za msingi? Lakini kama aliandika hoja na hoja hizo zinarejea, na rejea yenyewe ni Biblia na yaliyokuwa yanafanyika, mbona zilikuwa zinajibika? Lakini hatua iliyochukuliwa na kanisa kuhusiana na hoja zile ilikuwa wewe ni mwasi. Ni jambo lile lile ambalo limeendelea leo na linaendelea kulitesa kanisa hata leo. Kanisa kutokuwa tayari kukosolewa. Nina kanuni moja katika maisha yangu ninapomaliza, na kanuni yenyewe ni hii: jambo lolote ninalolisikia kuhusu mimi au linalosemwa kuhusu mimi, liwe la uongo au liwe la kweli, yani hata kama najua ni la uongo, ninalipa nafasi ya kulisikiliza na ninalifanyia kazi.
Na nikwambie kwa nini huwa ninalisikiliza jambo la uongo linalosemwa kuhusu mimi na ninalifanyia kazi. Sababu ni hii: hakuna uongo unaotoka hewani. Yaani kabisa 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 mtu amezuka huko na hakuna. Hakuna. Watakachosema watu watasema. Kwa mfano, tumemwona mtumishi, au watasema mtumishi fulani anatembea na mwanakwaya, au ana mahusiano na mwanakwaya au na mzee wa kanisa fulani. Hicho ndicho watakachokisema. Haiwezekani wakasema jambo hilo wakanitaja na mzee wa kanisa wa kule Kagera au Mtwara ambaye simjui. Huwa watataja na mtu wanayemfahamu. Sasa fuatilia lile jambo linakuwaje. Pengine walinikuta siku moja hapo njia panda, mtu anapita kwenye gari au anapita kwa miguu, akaniona naongea na mzee wa kanisa pale njia panda. Tumekutana, tumesalimia habari za watu, lakini tukasimama masaa mawili, tumeegemea ukuta pale. Swala linalokuja ni kwamba kuna ushuhuda ambao lazima tuujenge na tuutengeneze. Huyu mtu ni mke wa mtu. Hii ni usiku, mmesimama masaa mawili, mnafanya nini? Kwa hiyo wanachokisema au kinachodaiwa kinaweza kisiwe sahihi, lakini utagundua kwamba kuna mazingira ambayo uliyatengeneza au uliyaruhusu hayakutakiwa yawe hivyo. Na hili ni jambo linalowasumbua sana vijana, ushuhuda. Unakwenda chumbani kwa binti, mko wawili. Mnaingia porini hapo msituni, mnaomba, mko wawili. Hata kama hakuna kinachoendelea, watu wakisema ni wewe uliyekaribisha mazingira ya ushuhuda mbaya. Ndio maana nasema kila kinachosemwa, hebu fanya, chukua muda kitafakari, utagundua kuna habari za kiushuhuda hazikwenda sawa. Linalosemwa linaweza lisiwe sawa, lakini kuna mambo ya kiushuhuda hayakwenda sawa. Na kama tutajitahidi kushughulikia ushuhuda, wala kuna mambo hatutasema. Kuna shida gani kama unataka kujadili mtu, pengine una propose uchumba, njooni kanisani, kaeni kwenye viti pale, kila mmoja anajua wale wako kanisani. Muombeni mchungaji, kuna ofisi hapa kama ni vijana. Mchungaji, leo nina mazungumzo na huyu dada mweno fellowship mwenzangu, naomba nikae hapa. Mchungaji anajua, mwinjilisti anajua, kuna vijana wanaongea pale, maana anajua pia tunachumbiana. Hakuna maneno. Bwana Yesu asifiwe. Chunga ushuhuda, tumshukuru Mungu.